Hadharani, wanaanza kufanya vitu ovyo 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 kuna mke wake hadharani. Hapo ndio unakuta kwamba hapo ndio Bahati aliachana na Mungu. Bahati unafanyanga hata vituko ambavyo Bahati anafanya si vya kiungu. Anafanya vituko kama vile vya kufanya nini, kama vile vya ngono ngono, eh? Wakiwa na mke wake hadharani, eh? Na wanavichukua picha, hivyo vitu vyote ni vya kishetani. Kwa hivyo katika njia nyingine, Bahati alimwacha Mungu kitambo sana. Bahati aliwachana na gospel kitambo sana. Kile ambacho Bahati anafanya saa hizi ni kuigiza. Hata kama ni music.
Hi guys, welcome back to our channel. As you can see guys, I'm the Ivano TV and I'm having
Pastor Israel TV.
And
Faye Official TV.
Yeah, so guys, tuko maeneo fulani tumeweza kuita pasta tuweze kuongelelea mambo yenye ambayo yameweza kuchimbuka kule kwenye mitandao. Pasta, umeona Bahati Kenya ameshika inaitwa aje? Inaitwa aje Fei? Walking stick.
Yeah, walking stick.
Bakora.
Bakora.
Yeah.
Na hiyo bakora iko na nyoka, iko na kichwa ya nyoka. So Wakenya wameireactia sana na tukafanya video nikiwa na huyu, lakini bado Wakenya wameireactia sana, wanasema huyo kijana ameingia kwa vitu mbaya na zimeanza kumsumbua. Sijui maoni yako ni gani, Pastor?
Kitu ambacho nataka tujue kwamba tangia kitambo wakati sanduku la agano lilikuwa linabebwa, waimbaji ndio walikuwa wanatangulia mbele. So ina maana kwamba waimbaji ndio walikuwa wanaongoza uwepo wa Mungu. Na hata ukiangalia kwenye makanisa mengi siku hizi unakutaka kwamba waimbaji ndio wanatangulia. Waimbaji wakiisha abudu waimbe, mchungaji akiingia mahali pale huwa anahubiri bila uzito. Lakini unapoangalia chanzo cha wanini cha waimbaji, unapoangalia tangu mwanzo, ni nani alikuwa baba ya waimbaji? Alikuwa Shetani. Shetani ndiye alikuwa baba ya waimbaji kwa sababu yeye ndiye alikuwa anasimamia music department. Na alipotupwa chini, alitupwa na kipawa chake, hakunyang'anywa. Na unaangalia kama ni maovu yote yanayofanywa siku hizi yanafanywa na hao waimbaji wanaitwa gospel musician. Gospel musician asipokuwa muombaji, jambo la kwanza anakuwa msherati. Asipokuwa muombaji, anafanyanga kila takataka ambayo watu wanafanya dunia hii, kwa sababu jambo la kwanza kile kipawa, kwa sababu kilikuwa na shetani na kilikuwa mbinguni na shetani aliposhuka alishuka na kile kipawa. So unakuta waimbaji, kama mwimbaji hawezi akajitakasa na akae maisha matakatifu, huwa anaenda hapo kufanya mapenzi ya shetani. Na ndio unakuta sasa waimbaji wengi akiimba tu gospel kidogo, ainuka kidogo hivi, kiburi huwa kinaanza kuingia. Na tunaangalia kiburi, baba ya kiburi ni nani? Ni shetani. Unakutanga namba kubwa ya waimbaji utakuta wana kiburi. Almost 99% wana kiburi. Kwa sababu kiburi, mwenye kiburi ni shetani. Na kwa sababu ndiye alikuwa baba ya waimbaji, unakuta yule mwimbaji yule kiburi kinapoanza kumpanda, basi anaanza kufanya mambo ya shetani. Na mtu ambaye ana kiburi unakutaga yeye huwa hataki kuambiwa, anaanza kuasi, anaanza kuona sasa bila yeye uimbaji hautakuwa mzuri, bila yeye ibada haitakuwa nzuri. Ndio unakuta namba kubwa kwa sababu ya kiburi, waimbaji wengi kwa sababu ya kiburi hawana makanisa. Namba kubwa ya waimbaji kwa sababu ya kiburi hawana makanisa. Hebu tuanzie na Kasolo. Kasolo ni mshirika wa kanisa gani?
Eh?
Kasolo ni mshirika wa kanisa gani? Anaenda kanisa gani?
Anaendanga ya best yake inaitwa aje?
Jackson, sijui inaitwa aje hiyo church.
Anaendanga ya best yake Kasolo.
Jackson Mololo.
Mololo, huyo.
Ehe. Na alianza kuenda juzi, lakini mbeleni hakuwa na kanisa. Hakuwa na kanisa. Kwa sababu kiini ni gani? Kiburi. Waimbaji wengi kwa sababu ya kuwa na kiburi hawana makanisa. So ukifuata Bahati, Bahati ni kanisa gani alikuwa anaenda? Hata ilikuwa haijulikani. Kwa sababu alipofika mahali kaona kwamba anasifiwa duniani kote, anasifiwa na Kenya mzima, basi kiburi kikaingia.
Na akaanza kufanya mapenzi ya nani? Ya shetani.
Mhm.
Kwa sababu shetani kile ambacho inasemekana kwamba yeye alitaka kujiinua mbinguni, na alipotaka kujiinua alitaka mpaka akataka kwenda kukalia kwa kiti cha enzi cha Mungu. Nini kilifanya aende kutaka kukalia kwa kiti cha enzi cha Mungu? Ni kiburi. So namba kubwa ya waimbaji, kile kitu ambacho kinawamaliza ni kiburi. Kuna mtu anaitwa Willy P. Eh? Willy P alianza tu vizuri akiwa Willy Paul
Tulipozi.
na akamaliza kuwa Willy Possessed. Alianza akiwa Willy Paul na akamalizia kuwa Willy Possessed.
Mhm.
Kwa sababu kiburi kilimuingia. Alipoona sasa yeye anasifiwa kwamba yeye kila mahali anapoitwa, kila mahali wanapoenda anasifiwa, anasifiwa, na kule kusifiwa kulifanya kiburi kikaingia ndani yake.
So Pastor, niko na swali. Hii nini inaitwa aje hiyo fimbo Bahati alikuwa ameshika ya nini juu iko na nyoka, iko na kichwa ya nyoka. Hiyo inamaanisha aje?
Sasa kuna kitu kimoja, kiburi kinachoingia ndani ya mtu, anafanya mapenzi ya shetani, hafanyi mapenzi ya Mungu.
Mhm. Mhm.
Anafanya mapenzi ya shetani. Na mtu kama yule unaona kwamba sasa anaanza kuachana na Mungu na anaanza kumtumikia shetani. Mnapoona Bahati, wakati tu alianza kutoa nguo hadharani, wanaanza kufanya vitu vya ovyo ovyo kuna mke wake hadharani, hapo ndio unakuta kwamba hapo ndio Bahati aliachana na Mungu. Bahati unafanyanga hata vituko ambavyo Bahati anafanya si vya kiungu.
Mhm.
Anafanya vituko kama vile vya kufanya nini, kama vile vya ngono ngono, eh? Wakiwa na mke wake hadharani, eh? Na wanavichukua picha, hivyo vitu vyote ni vya kishetani. Kwa hivyo katika njia nyingine, Bahati alimwacha Mungu kitambo sana. Bahati aliwachana na gospel kitambo sana. Kile ambacho Bahati anafanya saa hizi ni kuigiza. Hata kama ni muziki anafanya, anafanya tu kuigiza. Amekuwa mwigizaji, hajakuwa mhuduma. Kazi ya huduma iliondoka ndani yake. Bahati saa hizi amekuwa mwigizaji, amekuwa content creator. So kuna tofauti na mhuduma na mwigizaji. Mwigizaji anafanyaga tu mambo apate kwamba apate sifa, apate umaarufu, na kile chochote ambacho Bahati anafanya, anafanya kile kitu kitampa umaarufu. Afanye kile kitu ambacho kitampendeza Mungu, maana yeye na Mungu waliwachana kitambo sana, waliwachana kitambo. Kile kitu anafanya saa hizi anafanya ili apate umaarufu.
Pasta, watu wanasema hiyo fimbo inamaanisha sijui shetani, sijui ameingia Freemason, sijui Illuminati. Wewe utakubali?
Na ashike mafans.
Eh,
Mhm.
Kuna kitu ambacho mtu akiwa na Mungu, kuna kile kitu kinafanyanga anapata mafans.
eh.
Na kile kinafanyanga anapata mafans ama watu kupenda kuna mtu ni kibali. Kibali na neema ya Mungu. Kwa hivyo unapoondoa neema ya Mungu na kibali, lazima sasa uingize shetani mahali pale. Na unaposhika shetani sasa, lazima utumie nguvu za shetani kuwin watu. Lazima utumie nguvu za shetani kuwin congregations. So unakuta kwamba Bahati kinachofanya kwamba saizi, kwa sababu alimwacha Mungu na akakaa karibu na shetani, so alivyokaa karibu na shetani, so huwa anafanya chochote kulingana na kile ambacho kinapatikana kwa shetani ama zile nguvu zinapatikana kwa shetani kuwin congregation.
Mhm.
So yeye huwa anawin watu kupitia kwa nguvu za kishetani, kwa sababu tayari aliwachana na Mungu. Na mtu kama akiwachana na Mungu akae na shetani, ina maana kwamba chochote anachofanya anafanya kumfanya nini? Kumpendeza shetani, si kumpendeza Mungu, kumsifu shetani, kwa sababu sasa amekuwa mwabudu wa shetani. Na wakati amekuwa mwabudu wa shetani, sasa nguvu anazopata ni za kishetani, nguvu anazotumia ni za kishetani, si nguvu za kiungu. So katika njia nyingine lazima ni watu wafunguliwe macho, na nataka kufungua watu macho bila uoga. Bahati aliacha Mungu na akaingia kwa Freemason. Bahati hayuko kwa Mungu tena. Bahati aliingia kwa Freemason.
Juu ukiona pale kwa comment section watu wamepost kila mtu, yani Unaona tu anaongelelea Bahati, Bahati hiyo fimbo. Wanasema ile alikuwa nayo Bahati Empire.
Yeah.
Wanasema hivyo ndio alienda kwa Illuminati, sijui kwa hizo mafreemason ndio juu anataka apate fame. Unanielewa, Pastor?
Sasa kuna kitu kimoja ili mdhibitishe kwamba Bahati aliingia kwa shetani kabisa na miguu yote na kichwa na akili. Matendo ambayo Bahati anayofanya si ya kiungu,
Kama gani?
anafanya matendo ya kishetani kabisa. Maana Bahati utakuta yeye ako nyuma ya mke wake, eh? Ako nyuma ya mke wake, anataka kufanya vile mtu anafanya ngono mtu katika upande wa nyuma, ako kwa mke wake, katika sehemu za siri za mke wake nyuma.
Eh.
Hiyo ndio mambo Bahati anafanya fanya.
Lakini pasta, hiyo ni romance, hiyo ni mapenzi.
Eh, anaonyesha watu vile wanapaswa kuromance wanaume wao.
Hakuna. Sasa sasa sikiza kitu kimoja.
Eh.
Biblia inasemaje?
Eh.
Ukiwa na ufalme, katika ufalme wa mbinguni wa Mungu, mambo unayefanya ni mambo ambayo yanampendeza Mungu. So niambie mimi mchungaji, mke wangu anianze kaa nyuma ya mke wangu, nianze kumfanya venye anafanyanga ngono yeye kwa bedroom.
Eh.
Hivyo hivyo watu watanielewa namna gani? Watanielewa namna gani? Ni Mungu gani nitakuwa na unaanza kuhubiria watu?
Una.
Na mimi kama kielelezo dunia mzima ambao watu wanafaa kupata mfano kwangu, nitakuwa nafundisha mfano namna gani? Nitakuwa nafundisha watoto wa generation hii namna gani? Hata nao wataanza kushika wadada zao na kuwafanya hivyo nyuma. Eh? Wataanza hata watoto, mtoto mdogo akiona mtu baba Bahati amfanye hivyo, hata ataenda hata nyuma ya mama yake aanze kufanya hivyo. Kwa sababu hicho ni kielelezo kibaya sana. Na once mtu anapoachana na Mungu, anaanza kuwa kielelezo kibaya kwa watu. Kwa sababu ukiwa na Mungu, jambo la kwanza, kuna kile kinaitwa Roho Mtakatifu, Holy Spirit. Kuna mambo ambayo huwa una limit katika maisha yako, kwa sababu unapojaribu kutenda, Roho wa Mungu huwa anakuzuia usifanye. Lakini unakuta Bahati, kwa sababu Roho wa Mungu aliondoka, chochote anachofanya saizi haogopi, maana hakuna limit. Saizi anaweza fanya chochote, anaweza toa hata nguo aende akiwa uchi. Saizi hata akicheza pornographic hana shida. Kwa sababu sasa yeye hana kitu ambacho kinamzuia kufanya. Anafanya tu kwamba apazidi kupata fame na kupata fame na kupata fame. So unakuta kwamba yeye na Mungu hawako pamoja. So unakuta Bahati yeye na Mungu hawako pamoja. Mambo anayefanya si mambo ya kiungu. Mambo mengi Bahati anayefanya sasa ni mambo ya kishetani, mambo ambayo haieleweki hata kidogo. Hata mavazi anayevaa wakati mwingine unakuta anavaaje? Wewe niambie kabisa, uko na watoto kwa nyumba na unavaa mpaka chupi mbele ya watoto, hiyo ni kumaanisha nini?
Maybe anafanya advertisement za boxer. Si ndio, Fei?
Hamna, hamna, hamna.
Ni usanii, ni usanii. Unajua ukishakuwa
Pasta, unajua wewe ni pasta, huwezi elewa.
msanii kuna dress ya, nini, una change dressing code juu ya kupata nini, my endorsement, unacheki?
Eh, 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 eh,
Yes, labda anafanya hivyo kwa ndio apate nini, endorsement.
eh,
Sasa hapo sasa ndio tunaanza kwenda line moja.
eh,
Kuna yule msanii, kuna mhuduma.
eh,
Mhuduma hawezi fanya hivyo. Sasa kitambo tunaona kwamba Bahati alikuwa mhuduma. Bahati kitambo alikuwa mtumishi wa Mungu. Lakini alipotoka mahali pale alikuja akawa content creator. Content creator inamaanisha ni msanii. So msanii mambo yote anayofanya ni usanii tu, ni kuigiza tu. Yeye na Mungu waliwachana kitambo.
Yes, tuliona Bahati aliachana na Mungu kitambo na akachange, akatoka kwa gospel akaenda
Secular.
kwa secular. So vitu zingine hadi tukiangalia akifanya, tunaona tu Bahati anafanya kama msanii.
Eh,
Yes.
Ni kweli anafanya kama msanii, lakini unapoangalia na macho, kuna ile macho ya mwili, si ndio?
eh.
Macho ya mwili utaona mambo ya kawaida, lakini kuna wale wamepewa macho ya roho. Wale waliopewa macho ya roho wataona haya mambo yanafanya hayahusiani na Mungu, yanahusiana na shetani. Unapoangalia Bahati, mambo mengi anayofanya saa hizi, hata kama anafanya kiusanii, lakini unapoangalia na macho ya roho unaona hapo kuna shetani, hakuna Mungu yuko mahali pale. Unajua wasanii kuna vile mnavyoangalia. Mimi hata mimi nikitoa saa hizi nguo ama nibaki naanza kubaki na chupi, nyinyi kama wasanii mtachukua kwanza, mtachukua content creator na muweze kwa trend. Lakini katika namna nyingine mimi nitakuwa nimehaibika.
Kile kilicho ndani yangu kitakuwa kimeharibika. Nitakuwa nimeanza sifa zangu zinaanza kufanya nini? Zinaanza kurudi chini. So nani Bahati, jambo la kwanza, mtu hafai kusema kwamba Bahati ni gospel artist.
Artist.
Maana mambo ya gospel artist Bahati aliachana nayo kitambo sana. Na unapoangalia jambo la kwanza na jambo kwamba kama mwanaume ameumba kama kichwa. Kama kichwa. Na sasa Bahati kama kichwa, utaona kwamba yeye amefanya hata mke wake amekuwa mlevi kupindukia. Wakati mwingine huko nani hakuwa na nini anakunywa pombe. Huyu Bahati ndiye alikuwa anamuonyesha njia, lakini kwa sababu alipotea njia, kwa hivyo sasa hata mke wake akikunywa hana shida, ataenda hata amchukue kwenye baa kama amekunywa, kama anaongea matope, anaenda anamwendea pale kwenye baa. Sasa na mtu kama huyu ni kuendelea anaenda mbele ama ni kuenda ni kurudi narudi nyuma.
Lakini pasta, tumekuambia, unaona mtu kama Diana, saa zingine utamuona akidance maybe na akina Willy Paul kwa club, si ndio? Na maybe hata bwanake ndio anachukua hiyo video.
Yes.
Wanatakanga tu wa trade, inakuanga tu ni kiki, nothing else. Wanatakanga tu watu waongee, si ndio Fei?
Yeah, wanatakanga tu watu wangu. Alafu pasta, ukiangalia hii couple Diana na Bahati ni couple ingine ya nguvu sana, inaelimisha Wakenya. Wakenya wengi wanapenda nini Bahati na Diana, si ndio?
Eh,
Ya wanawapenda. So mali tu wamekuja kukosea ni hii mambo ya nyoka, hiyo fimbo ya nyoka, hapo ndio wame nini wamekosea kiasi.
wamekuja kukosea. Juu fans wameanza kuogopa, wamewatusi, wamewaita majina zote.
Yes.
Sasa kuna kitu kuna katika nini, unapoangalia katika mambo ya kiroho kuna uzao unaitwa uzao wa nyoka. Uzao wa nyoka.
Na nyoka.
Uzao wa nyoka ni wale watu wanatakanga kuona ishara ndio wafanye nini? Waamini. Hawana imani, wanataka kuona ishara ndio waamini. So jambo la kwanza tulipoambia watu Bahati wametoka kwa Mungu na wameingia kwa Illuminati ama wameingia kwa Freemason, hakuna mtu angeamini. Angesema hapana, hiyo ni content creator, wana content ndio wazidi kutrend. Lakini wakati sasa wameona ishara akiwa na fimbo ya nyoka, ndio wameamini sasa. Sasa ndio wanaanza kuamini, wanasema Bahati basi inaonekana si mtu mzuri, si mtu wa nini, si ni mtu ambaye ni devil worshiper ni nini. Bahati hajaanza saa hizi, alianza kitambo. Aliingia kwa shetani kitambo sana. Sasa saa hizi mnaona tu kwa sababu ya ishara ambayo mnaona saa hizi ya fimbo ya nini? Ya nyoka. So niambia kama ni ishara mnaona saa hizi, yale mambo ambayo amefanya akiwa kwa shetani ni mangapi?
Ni mengi.
Ni mengi sana.
Ni mengi.
Ni mengi sana. So kuna kitu kimoja ya kwamba mtofautishe wale watu ambao ni waabudu. Hao waabudu wanaitwa watumishi wa Mungu. Lakini wale ambao wanaitwa content creators, na unapoingia kwenye makanisa siku hizi, watu wengi sana ni content creators ambao wako siku hizi. Wanaoenda kuimba pale kwa madhabahu, hawaendi kuimba wamtukuze Mungu, wanaenda kuimba mahali pale waweze kupata nini? Umaarufu. Wanaimbaga sasa, anapoimba pale anaimba nini, akichukua videos ndio aweze kutuma kwa mtandao wapi, aone vinye watu waone vinye anaimba vizuri.
Vizuri.
Na unakuta mtu kama yule hayuko hata ndani ya roho. Mtu kama yule hata hawezi shusha uwepo wa Mungu kwenye madhabahu. Anaimba tu kwa sababu ya nini? Ya kuimba. Na unapoimba tu kwa sababu ya kuimba, anaimba kwa sababu apate umaarufu. Na kile ambacho kinachomweka mahali pale, utakuta mara mingi ako mahali pale anaimba kwa sababu kuna kitu anafanya nini? Anapata. Haimbi tu kwa sababu ya kuimba. Na ukiangalia nambari kubwa ya wasanii wanaoimba saa hizi hata kwenye makanisa, utakuta nambari kubwa wako pale mahali pale kwa sababu ya kile kitu ambacho wanalipwa mahali pale. Ni vigumu sana ukute wasanii ambao wako wa sasa, ni vigumu sana kupata yule ambaye ni mtumishi. Na ndio unakuta makanisa mengi uwepo wa Mungu uliondoka. Uliondoka kwa nini? Kwa sababu wale watumishi waliingia, waliondoka. Wale ambao watumishi walikuwa naalika uwepo wa Mungu kwenye madhabahu waliondoka. Na walipoondoka sasa kukaingia wasanii, kukaingia content creators.
Better.
Hao wanapoingia kwenye madhabahu, madhabahu sasa inakuwa sasa hiyo si mahali uwepo wa Mungu, inakuwa tu sasa ni mahali popote pa kufanyia chochote. Inakuwa tu ni mahali ambapo unaweza kuleta watu kama wa TikTok wakuja warukeruke juu, inakuwa ni mahali ambapo unaweza kuleta wanasiasa warukeruke juu, kwa sababu sasa uwepo wa Mungu umefanya nini? Umeondoka. So unapoangalia nambari kubwa ya waimbaji siku hizi wamepoteza mwelekeo. Na kilichofanya kupoteza mwelekeo, walikubali kiburi kiwatawale. Na walipotawale kubali kiburi kiwatawale, sasa unakuta kwamba hao watu wanapofanya mambo yote wanayofanya wanafanya katika mwili. Hata kama ni kuabudu, wanaabudu katika mwili, wanaimba katika mwili. Hata mimi nimekuwa na waimbaji kanisani wamenisumbua sana. Wengi wananisumbua sana. Kwa sababu yule mtu anaona kwamba sababu yeye ni international singer, yeye ni mtu ambaye anapendwa, anakiimba pale, hata akienda kanisa gani wanamtafuta. Kwa hivyo akiimba pale, anaimba na masharti. Atakuja kanisani saa nataka kuingia saa 5 na nakutaka kuja apande kwenye madhabahu. Na ukimkanya tu kidogo atakasirika na aende akae nyumbani hata mwezi mzima. Ndio uende umtafute ndiye afanye nini? Akuje aimbe mahali pale. Kwa hivyo yeye haimbi kwa sababu ya kujitoa, anaimba kwa sababu anataka nini? Umaarufu. Na kile kitu kinaitwa umaarufu ndio kitafanya watu waende jehanamu. So Bahati mambo anayefanya anafanya kama mtu wa dunia. Msimlaumu, anafanya kama mtu wa dunia. Na anapofanya kama mtu wa dunia, anafanya chochote. Mtu wa dunia anaweza fanya anything. Na kwa sababu hamwabudu Mungu, anamwabudu shetani, ni nini asichonge kitu ambacho kinafanana na shetani? Mtoto wa nyoka
Ni nyoka.
Ni nyoka.
ni nyoka. Na lazima yeye akitembea anatembea kama nyoka. Na sasa kama amekuwa mtoto wa shetani, jambo la kwanza lazima aakilishe shetani, afanye venye shetani anafanya, aabudu vitu ambavyo ni vya shetani. So Bahati si makosa yake, anaabudu kile kitu ambacho yeye ni wa hicho, ni wa hiyo nini. So unakuta cult, mtu anaitwa Bahati, jambo la kwanza alipotoka kwa Mungu aliingia kwa hiyo cult ya kuabudu shetani. Na kama alipoingia kwenye hiyo cult, si lazima kwamba ajidhihirishe, lazima kwamba ajulikane kila nini, lazima kwamba hiyo cult huko nje aende akifanya nini, akiitangaza. Atajulikana namna gani? Jambo la kwanza huko nje atajulikana namna gani? Na unakuta nambari kubwa ya cult, hata makanisa ya cult. Makanisa ya cult, watu wokovu huko ndani ya roho, huko katika nje, huko katika mavazi. Kwa hivyo kama ni wewe umeanzisha kanisa mahali fulani fulani, ukivaa nguo fulani, kwa hivyo unataka ulazimishe watu wavae nguo kama wewe, ama dini yako ivae nguo kama wewe, ama wachungaji wavae nguo kama wewe, ndio huko nje sasa, yani mjulikane kila mahali vile, mjulikane, si jina la Mungu lijulikane, wewe ujulikane. Mtu aliye anayemwakilisha Mungu anataka Mungu ajulikane. Lakini mtu ambaye anajiakilisha mwenyewe mwenyewe huwa anataka afanye nini? Ajulikane. Watu ambao wanajipa sifa wanatakanga sifa zao zijulikane, si Mungu ajulikane. So unapokuta Bahati saizi kulingana na ule ufalme ambao anawakilisha, lazima tu akienda huko nje kuna ile ishara ya kuonyesha watu, kuna ile ishara ya kuonyesha ufalme kwamba yeye ameshikilia ufalme sa. So hiyo fimbo inaonyesha kwamba ni ya kuonyesha ule ufalme kwamba yeye ameushikilia ule ufalme kabisa na hatatingika na haogopi yoyote, kwa sababu yeye ameingia katika hiyo ufalme kabisa, ama ameingia kwenye hiyo cult sana, ama ameingia kwenye hiyo group. Inaitwa ni kikundi. Tunaweza ita ni kikundi, tunaweza ita ni ufalme, Tunaweza ita ni cult. So yote ni kitu kimoja. Ukiangalia cult haimwabudu Mungu.
Freemason.
Freemason haimwabudu Mungu. Oh, hii vikundi vikundi vingine vinaitwa Illuminati haviabudu Mungu.
Illuminati.
So zote ni za ufalme mmoja. So iwe ni Illuminati, iwe ni cult ya namna gani, lakini wote hawamwabudu Mungu. So anapofika ile fimbo ni ishara ya kuonyesha kwamba yeye na Mungu hawako pamoja. Ni ishara ya kwamba yeye ni mtu tayari anataka kujidhihirisha yeye ni nani. Anataka watu wajue yeye ni nani. Na tayari mshajua Bahati ni nani.
Yeah. So Pastor, maybe kama kuna mtu anaweza taka kukuongelesha, unaweza peana namba yako kweli?
Mimi sihofii kupeana nambari yangu kwa sababu jambo la kwanza sina uadui na mtu.
Mhm.
Sina mtu anayenitafuta, na mimi naakilisha ufalme wa mbinguni, na mimi niko tu hapa kuelimisha watu dunia hii ya kwamba wamfuate Mungu.
Mhm.
Hizi ni nyakati za mwisho, kwamba dunia imegeuka, watu wamegeukia kuabudu miungu, wamegeukia mambo ambayo si ya kiungu.
Mm. Mm.
Ombi langu ni ya kwamba vijana, wakati huu tumfuate Mungu na tumtafute Mungu.
Mm. Mm.
Tumtafute Mungu, maana pasipo Mungu hatuwezi,
Mm. Pako na giza.
pasipo
Pasipo Mungu pako na giza.
na Mungu lazima tutembee katika maisha ya giza.
Mm.
So Mungu ndio analeta mwangaza katika maisha yetu, na ombi langu ni kwamba vijana, mwangaza ukae juu yenu ili muishi maisha mazuri, muishi maisha ya furaha, maisha ya kufanikiwa, maisha ambayo hayana mashaka.
Mm.
So ikiwa mahali pale kuna jambo ambalo linakusumbua na ni jambo la kiroho, wewe labda ni mgonjwa na ungetaka tuombe na wewe Mungu akuponye, unaweza kunipigia simu. Wewe kama kuna mambo ambayo yanakufuata, kuna madhabahu ambayo wewe pia yanakufuata, labda umeingia kwenye cult ambayo unashindwa utaondoka namna gani ndani yake, unaweza kunipigia simu tuweze kuomba na wewe. Labda wewe kuna maroho tu yanakufuata, kuna watu wanafuatwa na machao na uchawi, kuna watu kwao wanapigwanga mpaka na majini, hata si Kenya peke yake, hata kwa ng'ambo kuna watu wanaishi katika nyumba zao na hawana amani, wanatandikwa na majini usiku na mchana, na mapepo tu bado inawafuata katika nchi ya mapepo huwa haijalishi kwamba wewe uko Amerika ama uko nini France ama yuko UK ama Australia, mapepo yatakufuata mahali popote. So kile hapo unapohitaji kwamba unahitaji Mungu awe nuru yako. So kama unasumbuliwa katika maisha yako, hauna amani, future yako iko na shida, nipigie simu 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki. Amen, amen, amen.
Yeah, so guys, thank you so much for watching and to this far. We don't take your support for granted. Kindly subscribe to our channel and see you in the next video, guys. Bye bye.